Nielezee historia fupi ya machinga huko nyuma jinsi alivyokuwa. Nataka niwaambie ndugu waheshimiwa, sisi wa machinga huko nyuma tulikuwa kama vile sio Watanzania, ni wakimbizi. Na mimi nilikuwa nikifanya biashara kama unavyoona mimi ni shehe, muda wa swala huwa naachaga biashara naenda kuswali. Nikirudi nafanya kwamba jamaa wamepita huko. Maana hao manispaa wakipita yani ni kubeba na kuvunja vunja, na kwa kweli tulikuwa tunateseka sana. Tulikuwa tunateseka sana. Kwa hiyo hilo tunamshukuru sana Rais kwanza kutujali. Na swala lingine pia nataka nizungumzie hapo hapo huko nyuma kwenye uongozi huko nyuma kwamba watu hata kama wakiwa wanaondolewa machinga walikuwa wanapelekwa kwenye soko, lakini lile soko unakuta wanayepata kwenye zile sehemu ya soko ni wale wale watu wenye maduka, ni wale wale wapiga debe, alafu kisha wanatuuzia sisi. Hilo swali lilikuwa linaniuma sana. Lakini mimi katika uongozi wangu kama mwenyekiti mjini kati na ni makamu mwenyekiti wa jiji la Arusha, yani hamu yangu kubwa na kiu yangu kubwa hapo tutakapopewa eneo, nilikuwa naomba serikali tusimamie sisi tufanye uadilifu, maana sisi wamachinga tunawafahamu. Mara nyingi sana walikuwa wanapata maeneo sio wamachinga, ni wale wale wanarudia. Unakuta mtu ana vibanda vingi soko kuu, ana vibanda vingi Kilombero, huyo yote anachukua vibanda vingine anauza. Kuna bwana mmoja alikuja kwenye uongozi wetu akasema, asem mkipewa maeneo nataka tena vibanda vingine, maana na vibanda soko kuu na vibanda Kilombero. Tulimwangalia sana, yaani angejua kilichopo kwenye moyo wetu, sijui hata kama angetamka hayo maneno, kwa sababu sisi ndio tulikuwa tukikosa hayo maeneo. Kwa hiyo tunamshukuru sana Rais, tunamshukuru sana. Mungu amlinde, afanye kazi kwa uhuru kabisa, kwa kweli, wala asiogope. Na sisi tunamshukuru, tuko pamoja naye kweli.
Changamoto za ushuru kwa wakuu wa masoko. Una kitambulisho lakini bado unadaiwa ushuru. Hii imekuwa changamoto nzito na ambayo sasa imeleta sintofahamu kwamba kama soko kuu wengi wamekataa kukata vitambulisho, wanasema siwezi kulipa ushuru kila siku 500 and then na kitambulisho hakina maana kwangu. Kwa hiyo hii imekuwa changamoto nzito ambayo imefanya zoezi la vitambulisho lidorore, kwa sababu anaangalia wewe umekata, mbona ushuru tunalipa wote, sasa faida ya hii kitambulisho chako ni nini? Kwa hiyo wamekuwa wagumu kidogo kwenye uelewa huo. Kwa hiyo tunaomba msaada wenu meza kuu, tunaomba mtusaidie kulitatua hilo na kulileta kwetu ili tujue ni kipi halali kwetu na ni kipi sio halali kwetu. Tulinyanyasika sana, nikiwa kama mmojawapo. Mimi ni machinga muuza chai, napika nyumbani kwangu alafu nikatembeze sokoni. Nimebebewa themosi nyingi sana wakati wa uongozi uliopita, lakini sasa tuko huru. Magufuli oye! Kwa hiyo kupitia hili tunapenda kutoa shukurani zetu za dhati kama machinga kwa Mheshimiwa Rais na chama chake tawala, Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Kitambulisho changu hiki hapa, anasema kitambulisho hakihusiani na halmashauri, havina mahusiano. Kwa hiyo hawavitambui vitambulisho vyetu. Kwa hiyo hiyo imekuwa changamoto kubwa kwamba hata viongozi wangu wa machinga mtakapofuatilia soko kuu ni eneo ambalo wenye vitambulisho ni wachache kuliko eneo lingine. Waliojiunga rasmi na vikundi vya wamachinga ni wachache kuliko eneo lingine. Lakini yote hiyo ni kulinganisha na changamoto ya uongozi ulioko pale na ukaribu wa viongozi walioko pale na wale machinga. Nadhani eneo la kata ya kati, nani kiongozi wa kata ya kati wa machinga? Basi hebu elezea wewe kwamba wale watu wako hususan walioko soko kuu wana ufahamu gani kuhusu hili.
Sehemu ya kwanza ni msuguano wa wakuu wa masoko na wamachinga wasiokuwa na sekta kufanyia biashara. Hiyo ndio sehemu ya kwanza. Tatizo limekuwa kubwa kwa sababu mkuu wa soko hajui achukue nani ushuru, na machinga ambaye hana sehemu rasmi hajui kwa nini atoe ushuru na kitambulisho.
Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais, tunamshukuru sana. Na hii inazidi kuonyesha ni kwa namna gani yeye kama rais amejipambanua kuwasaidia wananchi wa Tanzania wenye kipato cha chini ambao ni wengi kuliko wale matajiri wachache. Na hili amelionyesha kupitia wamachinga kuwapa vitambulisho. Nampongeza sana Mheshimiwa Rais, amegusa maisha ya kila mmoja wetu. Nani kama Chama cha Mapinduzi? Nani kama Magufuli? Lakini pia nampongeza sana Mheshimiwa RC mkuu wa mkoa wa Arusha, kaka yetu Mheshimiwa Mrisho Gambo kwa kazi nzuri anaifanya. Kwenu nyie mlikutana naye mara ya kwanza na amelisimamia zoezi la vitambulisho. Yapo magumu yanayotokea, Lakini sisi kama wasimamizi wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi tunaomba tuliseme hili. Nimewasikiliza, nimejua kuna watu wanataka kukwamisha zoezi hili la vitambulisho, na watu hao mmewataja wakiwepo wakuu wa masoko. Sasa mimi kama kiongozi wa vijana na mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa wa Chama cha Mapinduzi, tunawapa onyo, acheni kukwamisha zoezi la Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais alishatoa maelekezo, machinga akipata kitambulisho chake ambacho atagharamia kwa shilingi 20,000, asitokee mtu yoyote wa kumbugudhi, aidha kwa kumtoza ushuru ama kwa kumwambia eneo lile aondoke. Sasa nawaambia hawa wanaothubutu kukifanya hicho, najua wana dhamira ya kutaka kukiangusha Chama cha Mapinduzi katika mkoa huu. Kabla hatujashindwa Chama cha Mapinduzi, watashindwa wao. Kabla hawajataka kumwangusha Mheshimiwa Rais Magufuli kwa juhudi nzuri anazozifanya, wataanguka wao. Mwisho nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kila jambo jema analofanya kwa Tanzania.
Amin.
Juzi nilitoa tamko langu kupitia mitandao ya kijamii na nikasema kama kuna kiongozi wa upinzani atakayetokea kuthubutu kusema yale aliyokuwa anayasema mwaka 2005 mpaka 2015 akayasema kwa mwaka huu, aidha ni liwe swala la rushwa, liwe swala la watumishi hewa, liwe swala la ATCL, yani ndege ya Tanzania, kama wana uwezo wa kuyasema safari hii, mimi naama nchi.